Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hapa kwenyewe nimetoka kushoot na naendelea kushoot, but since niliwa promise kwamba tutaongea and I want to know what you guys feel and how are you taking the whole women thing going on right now. You guys mnaiongeleaje? Lakini before we go on, guys, jamani, are we really trying to keep safe na hii corona that's going on? Kwa sababu tunajaribisha kuepuka, tunajaribisha kujitahidi kuambizana to keep safe, to keep clean, tuvae mask, tufanye hichi, tufanye kile. Lakini leo funny thing is, mimi unajua when it comes to maswala ya corona, nakuwaga niko very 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 keen when it comes to my protection. Na wakati kwenye maswala yangu ya kushoot na nini, najitahidi sana kujikinga, kunawa mikono, kufanya nini, kufanya nini. I do that. And leo tulikuwa hatushoot hapa, tumefika nyumbani muda si mrefu. And just as about, I mean, I was about to wear my mask. I have a box full of this. Actually, I have a box full of these. Lakini katika boksi la hizi 10, huwezi amini, naweza nikakutana na hizi hata 6 ama 5. Zote ziko utakuta hii moja iko hivi. Sasa imagine unakuta kitu kiko kama hiki. I don't know if it's just me, lakini unakutana na mtu ambaye anataka like, yani anakuuzia mask ambayo like iko hivi, sawa? Yani like unapewa mask and then mwisho wa siku unakutana na mask iko like, how am I supposed to wear this, guys? I mean, I thought that these masks come from China. I don't know. Like, I thought, to my small thinking, nikajua kwamba hizi masks zinatoka China na China ndo wako vizuri katika kuleta hizi mask ambazo zinatukinga na corona, lakini apparently mask ambazo zinatoka China ziko hivi. Sasa sijui tunajikinga vipi. I don't know kama ni kwa sababu ni Watanzania ama kwa sababu ni Waafrika. Nisiseme sana kuhusu Afrika, lakini Watanzania kama Watanzania, sijui kama Afrika nyingine, countries nyingine wanapata masks, wananunuliwa au wanauziwa masks za hivi. But then this has got to stop, guys. If we really are trying to fight corona and we want to make an end to overcome it, tuache kuuziana mask ambazo ziko hivi. Out of 10 utazikuta hata 6 ziko hivi. Sasa sielewi, kuna kipindi I used to see kwenye hizi mambo ya nini, mambo ya WhatsApp and what not, wakatuma kwamba eti watu wanazifua hizi and then they get reused. So I don't know, sijui. But then tuwe tu makini, let's be very very careful when we are dealing with hizi mask ambazo wanasema kwamba ndo zenye dawa. And if you ask me, I'd rather wear the mask ambazo ziko zina prints, zina nini, kwa sababu watu watataka kusema wanaenda na fashion na nini hivyo. But then hey, it is what it is. Anyways, back to what we wanted to talk about. Hakuna mtu anataka kwenda live with me. Back to what we wanted to talk about. You guys have seen Tatiana. You guys have seen kwamba I am featured kwenye women. And okay, I have so many people that I have to go live with. Okay, the first one. I don't. So yeah, kwa hiyo mtaniambia what exactly. Oh, by the way, nimeanza kunenepa. Do you guys see kwamba nimeanza kunenepa? Though sitaki kunenepa sana. Though sitaki kunenepa sana. Oh, hi. Hey. Hello. Kupunguza mwili nimetumia vitu vingi. Hi. Hey, mommy. Is it a mommy ama a not? Okay, what? Okay, what?
What are you doing? What you mean?
What's your problem?
What?
I don't have my I want you to bring the dog.
What's your problem? Why you up in my life?
I paid for the dog. I want the dog back.
Oh, now you want my Nunu back? Nigga, please. Nigga, please.
Why you call everything that I bought yours? That shit whack, man.
She's all mine. Okay, let's see if you come over, you call her, if she's gonna come to you or she's gonna stay with me.
How about calling her? I paid for that.
How's it gonna be? How's it gonna be?
I paid. I paid. I need my money back.
Oh, now you need your money back. Which money?
And I'm sending the driver to take the wrong thing.
Where? From who? No. Which money? Do you know money? When you see money, can you recognize money when you see money?
Stop bragging. You ain't shit. You need to stop bragging. You need to stop bragging.
Do you recognize money when you see money? Nigga, please. Nigga, shut up. Nigga, please.
Talk about you made me. Hey, stop doing that. Stop, stop, stop.
I met all of you. I met all of you. Every single vein in your system, the blood that flows in you, that's all me, baby. That's all me.
Tatiana.
That's all me. Say my name.
Anyway, okay, all right, all right. I give back. I give back.
Kabla haujakuja, sija ku accept. I was actually talking about kitu kilichonitokea leo. I was on set, nilikuwa na shuti, and wakati navaa mask yangu, tumeshamaliza na am I desperate like that?
Mm-hmm. I don't know.
But no, Tatiana ain't desperate like that. She ain't desperate like that.
No, she's not. Mm-mm. She just want to destroy kila kitu.
She knows what she wants.
Lakini tuseme ukweli, I love the way umeigiza. I love to how you did the dialogue, to how you thanked George for a juice. Come on, man, that was really cool.
Oh my, babe, it's all me. It runs in me. Honey, I just don't do it. I do it. I just don't do it, do it. I do it.
And I can guarantee people right now, right here on live, Tatiana will be seen in chapter 7.
Each episode from now. From now.
Tatiana is going to be seen in chapter 7, guarantee.
From now. Guaranteed, of course. Of course. They haven't really told me what they think about the whole thing. Nilikuwa naangalia watu ni wako,
Yaani wana mambo mengi hapo, sijui kama utaweza.
watu wanakusema. I said, baby, mimi nasemwa na kila mtu. That is what you get ukiwa una kitu. Watu watanisema, yes, nasoma comments hapa. Watu watanisema, but then, hey, do I break? No. I survive.
You
Mdomo, hata mimi
ambao wamekuwa wakimiss, and I think I'm the first one to be blessed to see this, the person that I know, I've known.
yeah. Angu. Naona haukuji, unable to join. All right. Aya. Wawa. Wawa. What's up, baby? What's up? What's up? What's good? What's good? Mara gizani. Huwezi ujue. Haya mambo ya gizani vipi tena ndugu? Eh?
Nikwambie tu,
Mambo ya gizani tena vipi?
halo
Hello baby, how are you?
Tatiana,
Niambie baby. I'm listening.
nilikuwa nataka kulala, lakini nilikuwa nataka nikwambie
I'm listening. Ndio. Angati huyo.
watu wanasema kwamba unaongea sana kikwenu zaidi ya kikwetu,
Hey, mbona kikwetu? Sasa mimi nitafanyaje wawa?
kwa hiyo punguza kikwenu.
Sasa mimi nafanyaje? Tatizo ni kwamba tumwambie sasa yule mzee tuliomfukia chini na mama Sepetu kunipeleka mimi shule ambayo mpaka sasa hivi sielewi imeenda kunifanyia vitu vya ajabu kwa duniani. Napata shida.
Ndiyo.
Napata shida.
Ehe.
Nimechoka rafiki yangu. I've been shooting up and down. Nimechoka Brian. Kwa hiyo sasa nitafanya nini? Kama hivi women, watu ambao wanataka kuiendelea kuiangalia, wana enjoy hivi wanavyoona kwamba ni Kiingereza.
Hatuchoki, kila siku tunasikia maviswahili viswahili. Okay, tunataka sometimes kwenda international. Huwezi ukaenda international kama hutoweza kuki nini kuki embrace kilugha chao ambacho ni English.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunajaribisha. Mimi when it comes to masuala ya kuigiza, pale ambapo natakiwa kuigiza Kiingereza nitaigiza Kiingereza, na pale nitakapokuwa naigiza Kiswahili nitaigiza Kiswahili, na nitajitahidi sana ku reach ile peak ambayo natakiwa ku reach. So women imenipa script ina Kiingereza, haya mi niende nikaongee Kiswahili au ulikuwa nataka niongee Kinyaturu?
Ndio.
Kwa hiyo mimi waga I go according to vile script inanitaka. Script imetaka niwe hivi, nitakuwa hivi.
Sasa bora ongea kidogo Kinyaturu kidogo eh.
Script ndo hivyo, tutaongea, nitapiga habari kemufangana habari yake ya kuko eh?
Haya. Last more thing ili niwape watu wengine.
Yes.
Nigukha nintu lingejala mwisho gudahe. Nigukha nintu lingejala mwisho gudahe.
Ari
Watu wanataka kujua, je, watu wanataka kujua lini watarajie kitu ambacho utaweza kuorganize, kwa sababu tumemisi one of the red carpet yako wewe au information yetu.
ari Event. Sasa wewe baba ma event hapo usiwe unajishaua hapo, yani wawa umemisi tu kunyuka pamba zako, kuingia kwenye sehemu
Yani wewe just imagine unafanya shopping,
una lolote, alafu hujui sasa hivi unafanyaje.
few weeks, alafu corona inaanza. Nilikuwa na birthday, nimeshindwa kufanya birthday. Nilikuwa na events za muhimu za kuhudhuria, nimeshindwa kuhudhuria.
Yani
Ehe,
tufanye hivi, tukimaliza corona, yani tukiwa tumemaliza corona safely na wametufungulia vitu, tumeanza sasa na vile social distancing, tunaweza sasa sijui kuingia kwenye mamikusanyo, it's okay.
ndio.
Basi tutafanya bonge moja la event, hata la funga mwaka tuseme insha Allah. Mi mwenyewe nimemisi, maana hapa kwanza nina stress, najiwaza birthday yangu safari hii nafanya wapi au nafanyaje? Kila siku nafanya kuuliza hivi, by mwezi wa 9 kweli kutakuwa kumefunguliwa? Najibiwa sijui. Najua nafanya kuuliza by mwezi wa 9 tutakuwa tumefungua.
Basi
So I don't know, I really don't know. Tuombe tu.
okay. So basi tu surprise na movie moja, weka hata kwenye apps kama ulivyofanya kwenye movie zingine, kwa sababu muda mrefu hujaweka movie yoyote kwenye apps.
Sawa.
Kwa hiyo tuangalie movie eh?
Yes, sasa hivi kwa sababu wakati hakuna movie, obviously kuna kitu ambacho kinaendelea, si kuna kipindi, kwa sababu unajua watu wasichukulie production easy.
Ya kuna kipindi cha ya,
Production inabidi uache kazi ufanye kazi ili kupata kitu kizuri.
ndio.
Kwa hiyo huwezi tu ukasema kwamba nakurupuka sasa hivi naingia kambini ni shoot movie yangu ya wiki moja niweke niingize kwenye app, alafu mwisho wa siku watu wanakuwa wanaangalia kitu ambacho hakileti maana.
Yeah.
Kwa hiyo ni bora watu wakasubiria, wakija kuona kitu waone kitu kizuri. So that's what I like to do hivyo. Lakini you stay, yani stay tuned, stay in touch, soon mtaanza kuniona.
Ndio. Na hukoseagi. Sasa wenzangu, huyo mganga wako simuache.
Sio mganga, ni Mwenyezi Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu baby, unadhani ni Mungu.
Okay.
Thank you my love, ngoja nichukue watu wengine wawili.
Yeah, ndo huyo sasa. Yeah.
Yeah. Haya my baby, thank you.
Okay, bye.
Wacha nifanye hivi.
Have a good night. Bye.